Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka wangu wa kuenea. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mkesha ambao sitausahau. Mtumishi alitamka kuna mwanamke mmoja ambaye aelewani na baba yake, shetani amemfanya asielewane na baba yake ili asifanikiwe. Nashukuru Mungu nilikuwa sielewani na baba kabisa na sasa nimeelewana naye. Lakini pia namshukuru Mungu, ilifika tarehe ya kufungua shule, yani sikuwa na hata mia na watoto wanatakiwa kwenda shuleni. Basi mkononi mwangu nilikuwa nimeshika 40,000 tu. Mtoto wangu siku za nyuma aliniambia, mama, mimi nataka nimnunulie mchungaji kiatu. Na akamfuata kabisa akamwambia, mchungaji unavaa namba ngapi? Basi ile 40,000 niliona haitoshi, daftari haitoshi chochote. Nilichokifanya ile Jumamosi ya tarehe 6, ya tarehe 7, ya tarehe 6 ya nilienda kununua kiatu cha mchungaji. Watoto wakampelekea, wakamwambia mchungaji, tumeleta zawadi hii hapa, lakini hatuoni mlango wowote wa kwenda shuleni. Ninamshukuru Mungu jamani. Wale watoto wangu wamechukuliwa na mtu amewapeleka shule. Sijui gharama yoyote, sijui gharama ya kitu chochote cha shule. Mpaka hivi ninavyoongea wako shuleni. Shule walizohamishiwa wamepata kibali ambacho sio cha kawaida. Yaani mitihani ambayo walikuwa wafanyiwe ili waruhusiwe kuingia pale hata haijafanyika kwa jinsi ambavyo wamepata kibali. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Akio. Matamshi yako baba yamezaa matunda. Ulinitamkia matamshi mfululizo sana, Jumamosi 3 mfululizo. Mpaka nikasema labda ni kwa vile nakaa pale mbele ananiona. Nikahamia huku. Nilivyokaa huku tena siku akanyimwa kuhubiri kabisa. Akaelekezwa tena huku akanifuata. Akaniita akaniambia, naletewa sura yako kabisa. Mwaka huu utatoa ushuhuda. Watu wa Mungu. Alhamisi nimetumiwa message. Kuangalia message naambiwa njoo chuoni mara moja, chuo fulani kiko hapa Arusha. Kuna maombi mtumishi alifanya mwaka jana, mimi nilikuja hapa mwaka jana na miezi 8 sasa. Akaomba maombi ya kupelekwa mahali pa juu. Nilikutana na mtu ambaye simjui ila ni mtu mkubwa tu serikalini. Akaniahidi kunipeleka pale mahali ambapo ilikuwaga ndoto zangu. Lakini hapa katikati akawa anakwamishwa. Basi tuliendelea na maombi la mtumishi, alivyotamka yale matamshi, Alhamisi nikaenda kwenye hicho chuo nikamsikiliza yule director. Akaniambia nataka kesho usome kitu fulani ambacho nishamuelezaga, ambao ni jana sasa Ijumaa. Mimi nina tabia hii roho ya kukataliwa, mtumishi nimeshamueleza sana. Muujiza wangu unakuja ukifika unayeyuka, ukija unayeyuka. Basi nikasema mpaka nione, mpaka nione kwa macho. Alhamisi nikiwa pale chuoni nilimtumia mtumishi message, nikamwambia mtumishi, Mungu wako anatisha. Aliniuliza nini kinaendelea, sikutaka kumjibu, nikasema mpaka nione kwa macho, nione kabisa imetokea. Basi nilipofika chuoni, yule director ana chuo, ni mtu mkubwa serikalini lakini ana chuo chake. Akanikabidhi kwa manager ambaye sasa natakiwa niyasome yale masomo hiyo Alhamisi. Lakini mtu wa Mungu isitoshe, una nini mkononi? Kuna fani ambayo ninayo ambayo siipendi. Pale pale chuoni yule director akaniuliza, unajua kitu gani? Nikamueleza. Nilienda kukabidhiwa darasa la kufundisha. Yaani sijawahi kufundisha mimi chekechea, sijawahi kufundisha shule ya msingi, sijawahi kufundisha sekondari, lakini nimekabidhiwa chuo, nafundisha watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Basi
Kama hauoni wivu kwa hicho Mungu ametenda, weka mikono juu, shangilia tena Yesu. Mungu akuheshimishe na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ai, ai, ai. Aha.
nikapokea dabo, nikapokea kusomeshwa chuo bure, kitu ambacho ilikuwa ndoto yangu tangu nikiwa shule. Lakini pia nikapokea muujiza wa pili wa kupewa kazi pale pale kwenye kile chuo. Nilitaka kuamini. Jana nikaenda nikapangiwa darasa, nikaingia darasani nikafundisha wanafunzi mpaka saa 6, saa 7 nikaanza masomo yangu mimi ambayo sasa ndio natakiwa na mimi kufundishwa. Yaani nilimtukuza Mungu. Ndio sasa nikamtumia mtumishi message. Nikamwambia mtumishi ni 1 2 3. Yale yalikuwa hayawezekani yamewezekana. Mtumishi nakushukuru kwa matamshi yako. Mara ya kwanza uliniita kwa ajili ya 2000. Ukanipa 2000 ukaniambia nikaenee. Mara ya pili ukaniambia njoo miguu yako ifunguliwe. Mara ya tatu ukaniita kwa habari ya ndoa. Mara ya nne ukaniita, yani mpaka nilichoka nikasema mtumishi angejua familia, kwenye familia za kwetu hakunaga haya maisha. Yani angejua. Lakini kumbe Mungu ameshamuonyesha kwamba natakiwa kufunguliwa. Mtumishi sasa hivi mimi ni mwalimu lakini bado ni mwanafunzi. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tukuze tena Bwana. Yeye ni mwalimu na bado ni mwanafunzi, anafundisha na huku anasoma. Bwana akupe dabo dabo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sio hivyo tu, na watoto wake wanasoma na ajui wanasomaje, ajui chochote kwenye. Bwana akutendee na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye.